Nduruke amesisitiza kuwa ni wajibu wa vijana kuwa karibu kwa kila mmoja wao ili kuweza kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika kuelekea na kutimiza majukumu yake ya kila siku.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Mjini. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho cha miaka 46 Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana wilaya ya Kibaha Mjini, siku ya leo tumeazimisha kwa kufanya darasa la uongozi na itikadi kwa viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye matawi yote 95 kata 14. Takriban vijana 316 wamepata elimu hii, elimu ya kutambua imani ya Chama cha Mapinduzi, maadili ya uongozi, kijana na uongozi, itifaki ya Chama cha Mapinduzi, itifaki ya kiongozi. Kwa ujumla, lengo letu vijana wetu wawe vijana madhubuti, wawe vijana wenye uwezo wa kupigania Chama cha Mapinduzi. Kama vile
Mimi naitwa Shabani Shabani, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa na ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ni afisa pia wa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Leo nimekuja hapa nikiwa kama mkufunzi kwenye darasa la itikadi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini. Ilikuwa ni darasa zuri sana kwa kweli ambalo tumekumbushana sisi kama vijana dhumuni la kuanzishwa kwa chama chetu, malengo ya chama chetu na namna bora ambavyo tutaendeleza kukienzi chama chetu. Chama chetu kilizaliwa mwaka 1977 na chama chetu leo kinatimiza mwezi huu na mwezi ujao ambao ni tarehe 5 mwezi wa pili kitakuwa kimetimiza miaka 46 kamili. Kwa hiyo ni fahari sana kwetu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa tumekubaliana tuendelee kumuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa ambalo mimi binafsi nimetoa wito kwenye darasa hili ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa karibu 46,000. Amejenga madawati mengi sana kwenye madarasa hayo. Lakini pia ameondosha ada kwenye elimu. Lakini la tatu ameondosha ada pia kwenye mitihani. La nne ambalo ni la tano, amekubali kwamba hawa vijana ambao wanaenda kujiunga na kidato cha kwanza hata kama bado hawana uniform, lakini wanaruhusiwa kuendelea kwanza na masomo. Lakini tunayo changamoto katika baadhi ya maeneo.
Kwa majina naitwa Juma Kasim Ndaruke, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani. Leo nilikuwa kama mgeni rasmi kwenye darasa ile la itikadi lililoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini. Kwa pamoja na yote tumejadili mambo mengi na vijana wamepata fursa ya kujifunza mengi kupitia kwa wakufunzi. Lakini kubwa tumewasisitiza vijana kutambua majukumu yao ndani ya chama, kuimarisha umoja na mshikamano, hususan kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameruhusu mikutano ya hadhara ndani ya chama. Kwa hiyo tumewakumbusha wajibu wao wa kutambua kukisemea chama na kuwasemea viongozi wao ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais anafanya makubwa sana, itambuke kampeni kubwa iliyokuwepo ya
Kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.